Na ile nyumba iliyokuwa pale itakuwa inafidia mali ya mtoto ambaye aliuliwa, Na bado haitoshi.
Na bado haitoshi.
Kwa hiyo yoyote atakayeingilia kiwanja ile atakuwa anatafuta matatizo.
Majina naitwa Hamisa Kibula Abdalla au wananifahamu kama Hamisa Cakes TZ. Kwa kweli hili tukio la kusikitisha sana kwa sababu huyu mtoto aliouawa ni kati ya wateja wangu wa machenga ya keki hapo dukani kwangu. Na msichana ninayefanya naye kazi, yule mtoto huwa anapenda sana kuja pale kumuita dada Jesi, dada Jesi. Yaani kitu ndo kimeshtusha. Alafu najiuliza huyu mama, mimi nimekuja kununua malimao naweka kwenye keki, ni malimao kweli au ni nini? Maana yani ni kitu ambacho huwezi ukamfanya mtoto wa mwenzio afu ni mwanamke. Wakati sisi wanawake tena kwenye Uislamu tumekatazwa kuchinja kwa sababu tunaambiwa haramu, huwezi kwa sababu ya huruma tulionayo.
Eti kweli jamani?
Kuhurumia. Sasa mwanamke unawezaje kuchinja binadamu? Kuku hatuwezi kuchinja, unawezaje kuchinja binadamu? Yaani ni kitu ni ngumu, yani inabidi huyu mama ahojiwe. Inawezekana sio peke yake, huwezi ukafanya kitendo yuko peke yake. Inabidi aje aseme anashirikiana na nani, kwa sababu bado hatuna amani. Yeye ni mmoja, lazima kuna wengine wengi wako wengine nyuma yake. Hawezi akasema kwamba yeye kashiriki tendo mwenyewe peke yake, hapana.
Huu ni mtandao.
Mtandao ujulikane, kwa sababu upotevu wa watoto umeanza, na serikali ilikuwa inasema kama jeshi la polisi kipindi cha wasema watu wanazusha, lakini ndo hiki mtoto unamtuma dukani anapotea kwenye mazingira sio, unakuja kumkuta mtoto amefariki.
Ni mtandao mkubwa.
Ina maana huu ni mtandao mkubwa na sio eneo hili tu, hapa yameshatokea matukio haya, bado huko kwingine kote. Huyu ni mnyororo kati ya wale wengi. Yani serikali ichunguze.
Kingine hicho, Jamani, kweli kweli mwanamke hakuwa na mtoto.
Kinachotakiwa sasa hivi serikali itilie mkazo, yani huyo mtu abanwe mpaka aseme mtandao wake ni upi, ili swala la watoto kupotea katika mazingira yasiyoeleweka liweze kufikia mwisho, na ni kwa sababu gani wanafanya hiko kitu. Maana imekuja sasa hivi Mama Samia anabebeshwa mzigo kwamba Mama Samia, Mama Samia uchaguzi. Hapana, sio uchaguzi, ni watu na tabia zao wanazozifanya, wanakuja kumvalisha yule mama ambaye anasimamia ile taifa mzigo ambao haumuhusu. Mama Samia hajamtuma huyu mama kuja kuchinja hapa, lakini ikitokea jambo kama la watu kupotea, Mama Samia, Mama Samia anatajwa kwa sababu gani? Ni matendo tunaofanya sisi tunaoishi hapa kwenye jamii ndio tunaofanya haya matendo. Kwa hiyo liangaliwe, lichunguzwe, huyu mama abanwe, aseme watu gani anaoshirikiana nao.
Mimi naitwa Salimu Hussein Ninga. Nilichokiona jana, niliona mkusanyiko wa watu, baadaye nikaitwa. Baada ya kuitwa nilitambulisha kama msaidizi balozi. Nilichoitwa pale, tukaangalia mwili wa binti aliyofichwa kwenye uvungu wa kitanda. Mwili huo umekatwakatwa sehemu nyingi za mwili wake, na baada ya kufuatilia kumtafuta mtu mwenyewe aliyofanya tukio hatukumuona. Lakini kwa taarifa ya mapema tumesikia mama huyo amekamatwa leo jana saa 3 au saa 4 ya usiku. Kwa hiyo kitendo kile ni cha kinyama. Mimi naomba wananchi wote waache tabia ya namna hiyo kukatisha maisha ya mtoto ambaye mzazi alikuwa tegemezi kwa mtoto wake. Tuangalie gharama zile baba yake amemlea ule binti mpaka amefikia umri ule wa shule ambaye ni tegemezi kwa mtoto wake na kwa familia nyingine. Naomba serikali ifuatilie kwa kina, na kuna risiti mbalimbali ambazo zimeonekana kwamba ule mama akishaua mtoto anaenda kulipia. Tunataka kujua, wafuatilie kwa sababu risiti zina muhuri. Kwa hiyo serikali ifuatilie muhuri ule unatokana na nani, nani mmiliki wa mihuri zile. Ikipata mmiliki wa mihuri zile ifuatilie mpaka wahusika wengine ambao wapo katika utekelezaji wa unyama kama uliotendeka. Asanteni serikali.
Na mtoaji risiti anatakiwa apatikane.
Na mtaja risiti na mwandika risiti apatikane. Tunamuomba rais wetu akomeshe vitendo hivi. Mimi nilikuwa siamini mojawapo, lakini jana nimeshuhudia live mauaji ya watoto na kuweka kwenye uvungu wa kitanda. Tunaomba serikali, Mama Samia ni rais wetu mpendwa, aifuatilie jambo hili kwa kina na aikomeshe jambo hili, kwa sababu tulikuwa tunajua ni propaganda, lakini si kweli. Mauaji haya ni ya kweli na yanatekelezwa na wananchi baadhi. Asanteni, kwa sababu asingeonekana ule mama, maana vijana wote wangekuwa ni tishio, wangeonekana ni wao.
Walevi wote wangeonekana ni hao wanasababisha pombe, na wauza pombe nayo wangeonekana ndio wanalea vijana. Kumbe vijana hawana tatizo.
Tuko swafi kabisa.
Leo asubuhi wamekuja askari wanafanya
Na hivi leo askari wamekuja na mtuhumiwa mwenyewe, wanakagua mahali alivyotupa viashiria ambaye alikuwa anavifanya.
Mifupa
Kwa hiyo na ile nyumba iliyokuwa pale itakuwa inafidia mali ya mtoto ambaye aliuliwa, na bado haitoshi.
Na bado haitoshi.
Kwa hiyo yoyote atakayeingilia kiwanja ile atakuwa anatafuta matatizo.
Au dominio ndogo tunafungua.
Asante.
Ulipoingia ndani ulikuta mwili upo katika
Nilikuta mwili katika hali ya kukatokatwa na umevunjwa vunjwa ukaingizwa kwenye beseni, umewekwa vunguni kwenye mlango, kwenye uvungu wa kitanda, beseni nyeusi.
upo uvunguni au
Vipi na kichwa?
Kwa kweli niliona kichwa kama ilikuwa chini, sijaona vizuri, maana mimi mwenyewe nilitaharuki kwa kweli, kwa hiyo binti namfahamu.
Asas machungu.
Kwa hiyo nilikuwa na machungu, sikutaka kuchunguza sana, lakini mwili umejaa damu, umekatokatwa. Kwa hiyo naombeni serikali muiangalie kwanza maisha ya mwenye mtoto jinsi alivyo, mshtuko aliopata ni mkubwa sana.
Kati ya mke na mume, yupi ambaye unahisi anahisiwe zaidi?
Wote.
Mimi nahisi ni wote, risiti ni jina la baba. Kwa hiyo baba anajua pia, hao watu wote wawili wanahusika, Baba na mama.
Na nani? Wote tuwale
Na palipokuwa na mwanamke nyuma yuko mwanaume.
Maana haiwezekani ndani ya nyumba yako eti unafanya jambo mke hajui au mume hajui. Hiyo ni kweli, uongo.